Alafu anajifanya kauzu eti ina maana hanisikii ninachomwambia au vipi? Oya mjomba, nirudishie nyeti yangu kabla sija kudrop kwa auni nikawaruhusu wakupige wakuue. Nipe nyeti yangu bro. Nirudishie nyeti yangu mjomba. Anko, nirudishie nyeti yangu.
Tatizo lako mjomba, hutaki kusikiliza maelekezo. Mimi nimekwambia punguza mwendo wa gari, paki gari pembeni, tuzungumze kama wanaume. Mimi nyeti yako nitakurudishia mjomba, ni bahati mbaya tu.
We jamaa we, mimi siwezi kusimamisha gari eti nikuruhusu ushuke tu. We utakimbia wewe. We utakimbia na nyeti yangu. Mimi hilo swala siwezi kufanya hata kidogo. Mi nataka nyeti yangu. Bro, mi nataka nyeti yangu. Kinazidi kuingia tumboni. Mjomba, mimi nataka nyeti yangu bro. Nataka nyeti yangu bro. Mimi siwezi kuruhusu wewe ushuke kwenye gari humu, utanikimbia brother. Utanikimbia. Mimi najua utanikimbia wewe.
We bwabwaja tu, bila kufata maelekezo hapa mjomba hatutaelewana. Fata maelekezo niliyokwambia anko.
Nifate maelekezo gani? Gari ya kwangu nimekupa lift na ningejua nisingethubutu kukuruhusu uingie kwenye gari yangu. Halafu umechukua nyeti yangu pia. Bado unaniambia nifate maelekezo. Wewe kama nani? Wewe ni nani hasa? Wewe nirudishie nyeti yangu bro. Tukifika kijiweni mimi nitaruhusu tu wakuue wakumalize. Ni bora tugawane hivyo hivyo tu. Wewe chukua nyeti kufa nayo poa, mimi hata nikibaki hivi no way. Lakini mimi nakwambia mjomba, nikifika kijiweni, tukifika kijiweni mimi nitawaruhusu tu wauni wakumalize. Mimi nataka nyeti yangu bro. Mimi nataka nyeti yangu mwanangu ase. Hiyo ndo kila kitu kwangu. Unaona hili gari bro. Hili gari mimi nimenunua kwa sababu mishangazi na nipendea ile show show. Sasa kama umechukua dude langu mwanangu, mimi nitaishije mwanangu? Mimi naomba dude langu mwanangu. Niachie dude langu mjomba.
Sasa kumbe hilo ndo duka lako hilo linakupa mafanikio, halafu bado tu unaleta kiburi. Nyeti ninayo bro, mimi nikwambie tu ukweli, nyeti ninayo, na kama utanipeleka kwa wauni wakaniue sawa, mimi nitaondoka, nitakufa na nyeti yako. Wewe utabaki hivyo hivyo. Na duka nalo kama ndo unategemea hivyo mishangazi nini, ndo kwisha yako habari. Sasa mimi cha kukushauri labda unipeleke kituo cha polisi, lakini naniliwe huko kwa wauni, nakwambia utapoteza zaidi.
Sasa janja, kwani kuna haja gani hadi ya kupelekana polisi sijui kwa wauni? Wewe unaonaje ukanirudishia nyeti yangu bro? Nirudishie hiyo ndude mwanangu. Rudisha hiyo kitu mwanangu, mimi nina kazi nayo, bado nina kazi nayo brother, hebu nielewe. Nina kazi nayo hiyo bro. Hata hivi unavyoniona hapa nimetoka mjomba, nimebukiwa, nimefanyiwa booking na mshangazi. Sasa mimi nitaendaje hivi bro? Nitaendaje hivi afu mtoto huyo mwanamke ana hela kinoma yani.
Asha, na mimi nakwambiaje mjomba? Nina kazi nayo. Nina kazi nayo sana, tena zaidi yako.
Eti nyeti yangu ana kazi nayo. Hivyo una akili timamu kweli wewe bro wewe? Yaani nyeti yangu mimi wewe una kazi nayo, una kazi nayo gani? Wewe si unayo ya kwako wewe. Kwa nini usitumie ya kwako? Yaani nyeti yangu mimi unaichukua unasema una kazi nayo bro. Naomba unirudishie hiyo kitu mwanangu. Yaani katika vitu ambavyo mwanangu ni bora hata ungeniibia gari, ungeiba hela, kila kitu bro, mimi ningekuruhusu uondoke navyo. Lakini sio nyeti bro. Nyeti ndio kila kitu kwangu. Nyeti ndio maisha bro. Nirudishie hiyo kitu mwanangu. Tunakaribia kijiweni ujue bro. Hizi stories zinafika kijiweni. Nikifika kijiweni bro, mimi babasi mimi nitapotelea pwete. Ni bora nikuache kwa auni wa kumalize tu.
Haya, we kama hutaki kusikiliza maelekezo shega, mimi siogopi kufa. Lakini naogopa tu kwamba je, nikifa nitawaachaje waliobaki, kwa sababu nategemewa. Na hata hapa unavyoona hii mapambano yote haya, napambania familia yangu angalau nipate chochote kitu. Kwa sababu hizo nyeti si tunazitumia katika mambo yetu ya kiganga huko. Sasa kama mjomba umeamua kunipoteza, nipotee na nyeti yako, shega, nipeleke kwa auni. Lakini ushauri wangu mimi, weka gari pembeni, tuzungumze tuyamalize. Kama hiyo haiwezekani, basi nipeleke kituo cha polisi. Nipeleke polisi tu.
Yaani kupaki gari pembeni eti nizungumze na wewe itakuwa ni uongo bro. Mimi sikuamini kabisa wewe. Ngoja tu twende kituo cha polisi. Na kupeleka polisi brother.
Ilibiti kapiga. Shemtoi hapa. Nasoro, mume wangu mzee Kombo wamemfyatua kizazi, wamepita nacho. Yaani hapa ninavyokwambia ana kaduduluka do, yaani kadogo kiasi kwamba hata nukta ni kubwa kama nukta vile. Yaani kwa kweli mimi kananikosesha raha, kwa sababu mimi ni mtu wa mitikatika kama unavyonijua. Wewe ni mchopuko wangu wa muda mwingi sana, unajua kabisa kwamba mimi nataka kitu gani. Kwa hiyo mimi yani toka siku hiyo amenionyesha ile hali, mimi namchukia yule mwanaume, namchukia kwa kweli.
Hizo story mimi nishazipata lakini bado sijashuhudia.
Kwamba eti wanasema kuna watu akikugusa tu basi kizazi chako kinaondoka, lakini mimi siamini kama hiyo inaweza ikatokea. Kumbe limemkuta na mumeo mzee Kombo.
Ndiyo, hivi ninavyokwambia yuko ndani, nimemkimbia. Mimi kukaa na mtu ndani tunaangaliana tu hivi siwezi. Oh, nenda katafute namna ya kunisaidia. Nikamwambia sawa, ngoja nikakutafutie mganga aje akusaidie. Lakini nikamwambia kabisa ukweli, sitoweza kuvumilia kukaa hivi na upwipwi tu nikuangalie. Ndio maana nikakupigia simu Bwana Nasoro, ili mradi tu nikutane na wewe. Unisitiri mwenzangu, nisitiri mwenzako, ndio kwisha habari hivyo. Hana kizazi Kombo.
Kama ndio hivyo bwana, wanaume tuliobaki tutakuwa very expensive. Hata hivyo siwezi kukubalia tu kirahisi. Una shilingi ngapi? How much you have?
Ko, are you serious Nasoro? Unataka kuniuzia?
Yeah, why not? Kwa nini siuze? Kwa sababu nyeti yangu itakuwa ni moja ya nyeti adimu ambazo zimebaki tu. Kwa sababu sasa hivi kama mtu tu akishikwa tayari inayeyuka, maana yake ni kwamba zitabaki chache tu. Na moja ya nyeti ambazo zimebaki ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo Bi Kachala, please, kama unanihitaji kweli uko serious, basi achia kibunda hicho.
Ko, kwa hiyo Nasoro, saizi ndo tulikofikia huko. Unataka kuniuzia? Unaringa, si ndio? Wewe mwanaume uliyekuwa unanisumbua mimi kutwa nzima usiku unanipigia simu na kwambia niko na mume wangu hutaki kusikia. Sasa hivi unaniambia mimi nina shilingi ngapi?
Ndio hivyo sasa Bi Kachala, kwa sababu hakuna namna nyingine. Kama nyeti saizi zimekuwa adimu hivyo, basi hakuna namna hapo, lazima tu nikuuzie Bi Kachala. We nunua, usema una shilingi ngapi, ukaenjoy. Kama hutaki basi nenda karudisha mume wako.
Haya, sawa bwana, sawa. Mimi sina namna nyingine ya kufanya. Nitafanyeje sasa? Mimi nitakupa 100,000.
100,000? 100,000 haitoshi. Hebu ongeza 50 basi hapo tuondoke. Oho, kula leki. Wewe rudisha bega langu, eti bega tena. Rudisha kizazi changu wewe. Wewe kijana wewe. Hakunyangisi kaondoka na kizazi changu yule. Hey! Kizazi hicho.
Kwani imekuwaje yule kumbe?
Huyo. Kizazi hicho. Kizazi kimeingia barafu kaondoka na kizazi changu. Kizazi.
Kweli jamani, kimepotea.
Sio kweli. Kizazi. Kizazi. Pole sana. Ndio basi tena hivi. Afande, huyu jamaa mimi nilimpa lifti. Lakini baada ya dakika chache akawa amenishika begani. Kunishika begani, ghafla titiha, nikatitihala kiasi fulani hivi kama nimepigwa shoti. Kuangalia hivi, kushika hivi, naona mzigo wangu haupo. Huyu kijana kanitoa nyeti huyu. Kanitoa nyeti yangu huyu.
Imani za kishirikina hizo. Mtu anawezaje kumtoa mwenzake kizazi? Halafu nyie ndio mnazua taharuki huko mtaani. Oh, sijui kizazi changu kimetolewa, kumbe mnavivamia. Sasa utakwenda kukaguliwa. Na la kizazi chako kikiwemo tukikiona, basi nakwambia hii kesi wewe itakubeba wewe. Sawa kijana?